Niliweza kukaa hivi chini nikaonelea kuna mambo moja mbili tatu viongozi wetu kwa kweli hawashikilii, kwa kweli hawatilii maanani.
Yeah. Karibuni sana. I'm your presenter Justin. Na leo tumeweza kutembea sehemu zetu za Trans-Nzoia hadi wodi ya Kapomboi ambapo tunaenda kumhoji our Honorable MCA Emmanuel Sumba Mkombozi. Na ningependa kuwakaribisha nyote mkaweza kusikiza haya mahojiano hadi mwisho. Na pia mwishowe, you know where to vote and you know where to support your future. So kiongozi, karibu sana. Ningependa our viewers waweze kukutambua. So introduce yourself to our people.
Okay, mimi kwa majina wananiita Mkombozi Sumba Emmanuel. Wengi kwa mtandao na kule nyumbani haswa ground yetu wanapenda kuniita Honorable Sumba. Na hii tu ilitokea wakati niliweza kujitosa katika ulingo wa siasa na kuweza kuangalia jamii yetu ama wodi yetu inafaa ielekee wapi na nini inafaa tufanye.
Naam. Alafu tumeweza kuangalia mitandaoni, tumeweza kuona jina Mkombozi venye umeweza kusema. Uchipukizi wa hili jina ulitokeana na vipi?
Uchipukizi wa jina Mkombozi ilitokea wakati ambapo tulikuwa na hafla fulani ya the sitting MCA ambaye ako sahi, Honorable Kefa, ambaye alikuja katika hamasisho fulani ya matanga. Alafu tukaweza kuamuka, tukaweza kuraise sauti moja kwamba tunataka tusaidiwe namna moja ama nyingine. Pale niliweza kuamka kama youth representative wa Namanjalala sublocation, tukaweza kuraise, tukayasema mambo na drainages pale awali ambapo mafuriko ilikuwa inasomba watu wetu sana. Ndiposa tukaweza kupewa ile tenda na tukaweza kufanya kwa ujumla, wakubwa kwa wadogo wote wakaweza kushirikiana kwa pamoja na wakaweza kufanya hiyo jambo. Kwa hiyo wamama, wababa, wakubwa kwa wadogo wakaweza kusema wewe ni mkombozi wetu, kwa sababu bila wewe maji ilikuwa inatutesa, bila wewe haya mambo hayangefika mbele. Hapo ndio jina Mkombozi iliweza kuchipukia.
Naam. Kiongozi, before tuendelee kabisa, unajua hata hapa nje watu wanaweza uliza ya kwamba huyu Honorable Emmanuel kwao ni wapi? Yeye ni mtu aina gani? Hebu jitambulishe kwa watu wetu hivi waweze kutambua vizuri.
Okay, mimi Emmanuel kwanza kabisa natoka nchi ya Kenya, ambaye mimi ni mzalendo wa Kenya.
Naam.
Kaunti yangu ni kaunti ya Trans-Nzoia ambaye inapelekwa mbele na the Right Honorable George Natembeya. Na pia sub county yangu ni Kwanza sub county ambayo iko chini ya Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi, na ward yangu ni ward ya Kapomboi ambayo iko chini ya Honorable Kefa Were, na mimi ni mzaliwa wa mahali inaitwa Matisi Falkland. Hapo ndipo mimi nazaliwa, hapo nimelelewa, nimesomea shule ambayo inajiita St. Emmanuel, iko tu pale Falkland. Chuo cha upili mimi nikaenda pale mahali inaitwa Chematich Secondary School ambayo iko pale Cherangani. Then masomo yangu ya juu nikaelekea pale Kibabii, ndiposa nikaweza kurudi hapa nyumbani kwa sababu ya kuwatetea watu wangu.
Naam. Asanti sana. So tungeweza kuendelea kabisa na kiongozi. Unajua wengi wanauliza inspirations, your inspirations to politics. Nimeweza kutazama mtandao wangu, nimeweza kuona hayo maswali na sasa ningependa uwajibu vizuri, uelezee what inspired you to politics.
Okay, kitu ya kwanza, kitu ile ambaye iliweza kunisukuma mimi kama Sumba niweze kuingia katika wadhifa ya ulingo wa siasa ni kwamba niliweza kukaa hivi chini nikaonelea kuna mambo moja mbili tatu viongozi wetu kwa kweli hawashikilii, kwa kweli hawatilii maanani. Wakati mtu anakuja katika siasa, wakati mtu anakuja katika ile campaign, wazungu walisema campaign, wakati wanakuja campaign kuna mambo wanatuahidi kwenda mbinguni, ile hali huyu mtu anatuacha tu hapa duniani. Sasa ikaweza kunipa motisha kusema na nikifanya kitu tofauti na yule ambaye huwa anaambia watu na afanye, itakuwa aje? Hiyo ndio kitu ambaye iliweza kunifanya mimi kama Sumba nikaweza kuingia katika ulingo wa siasa. Na kwanza kabisa niliweza kujipima na sublocation yangu na Manjalala sublocation, nikaweza kuona ninaweza. Wakati nilipush kitu na ikafanyika, hakika niliona ninaweza. Na mimi kitu sana yenye ambaye iliweza kunifanya mimi pia kuenda katika Siasa ni yale mambo ambayo watu wetu wanapitia. Unapata barabara inakuwa mbovu. Ukienda kwa supplementary budget ambayo imewekwa kwa mwaka mzima, unapata pesa za barabara zilitengwa. Umenipata? Unapata kuna mama wajane ambao wanadhulumiwa na kuna ile posho ama kuna ile mgao ambao unatoka kwa kaunti ama serikali kuu inakuja katika wale wamama. Unapata kuna wale watoto yatima haswa basari. Basari zinaletwa, unapata katika area fulani ama katika shule fulani unapata basari tatu ilitoka, basari mbili ilitoka. Sasa mimi kama Sumba nikajitosa kusema wacha tupiganie wananchi wa Kenya. Wacha tupiganie kila jamii ambaye inajihisi uhuru wa Kenya ni nini. Kwa sababu tulipata uhuru, mzungu akaenda. Lakini kwa kusema ukweli, mzungu mweusi hako hapa Kenya na bado anatunyanyasa. Mzungu mweusi bado hako hapa Kenya, bado anakula mali ya wenzake. Na hiyo si mzuri. Kama unajua basari imepewa 200, hata ukitoa basari 150 useme watu wangu chukueni, na ile ingine ufanye mambo yenye unataka, si hatuna haja na wewe. Lakini kutoa basari tatu kwa basari 200, kweli hiyo ni haki?
Si haki.
Hiyo ndio kitu ilitufanya sisi kama vijana tukajitosa katika ulingo wa siasa na tunataka tupambane nao. Licha ya kuwa Mungu anasema katika kitabu inasema ya kwamba hata kama itachukua muda, Mungu atatenda. Kuna siku Mungu atatenda, nasi tukue pale pale ambapo wako na tufanyie wananchi kitu ambayo inaonekana.
Yeah. Kiongozi tena, unajua wengi wanakuanga na yule mtu ambaye wanamfuatilia sana. Hivi wewe kiongozi unamfuatilia kiongozi yupi?
Mimi kama Sumba hapa Trans-Nzoia County namfuatilia gavana wangu George Natembeya. Tukikuja pale katika siasa za kitaifa nawafuatilia watu wawili, namfuatilia Dr. William Ruto, at the same time namfuatilia the Right Honorable Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ndiye amekuwa inspiration kubwa kwangu mimi kufuatilia siasa, kujua siasa inaendanga aje, siasa ilizaliwa aje na siasa ni nini kwa maisha ya binadamu.
Oh.
Yeah.
Aya, sasa mbona ukaamua kuwafuatilia?
Kwanza kabisa ni msimamo, nikianza na nchi, wale wanasiasa ambao nawafuatilia kwa nchi, kwanza kabisa ni msimamo. Raila Amolo Odinga anakuanga na msimamo na anakuanga na roho ya kusamea na anakuanga na roho ya kutaka Kenya isonge mahali. Hiyo ndio kitu ilinifanya mimi niweze kumfuatilia. Ukiangalia katika mwaka wa 2007 wakati mambo ilikuwa mabaya hapa Kenya, watu wakaanza kupigana, watu wakaanza kuuana, alirudi na akatuambia kwamba yote yameisha, mimi ni mdogo kushinda Kenya, Kenya ni kubwa kushinda mimi. Ndiposa akawachilia ile kiti, Kibaki akaendelea kuongoza na mambo ikakuwa vile ilikuwa. Tukiangalia kwa upande wa Dr. William Ruto, huyu jamaa anakuanga na ujasiri na anakuanga na msimamo na anakuanga na akisema leo nitafanya A itakuwa ni A, leo nitafanya B itakuwa ni B. So ile msimamo pamoja na ile huruma na kutetea Wakenya ambayo Raila Amolo ako nayo, tukiziweka kwa pamoja inanipatia wito fulani katika siasa.
Oh.
Tukikuja katika siasa za county, unapata kiongozi wetu George Natembeya kwa kweli anafanya mambo ya ajabu, anasaidia wananchi, anafanya mambo ambayo hayakuwahi kuwa, mambo ambayo yanazinduliwa, tulikuwa tunadhani mzungu wako, kumbe ni mzungu mweusi. Kwa sasa sasa yeye anaondoa paka wazungu weusi, anabaki na Waafrika wenzake na kuwafanyia mambo ambayo ni hitajika.
Naam. So within short time kiongozi, nataka ujaribu kuelezea watizamaji wako na pia wananchi wako your need for politics within a short period of time, then watajua.
Lakini wewe ulisema utaniweka ndani.
Kitu yenye mimi naweza kuambia ni kwamba kuna mambo ambayo mwanasiasa ama mtu ambaye amejitosa katika ulingo wa siasa, kuna ile target anakuanga nayo. Haswa mimi binafsi, kitu ya kwanza nataka nione Mkenya anaishi maisha ya uhuru. Mkenya wakati anasherekea siku ya mashujaa, ajue wale mashujaa walikufa na wakaleta ukombozi hapa Kenya. Na hiyo ukombozi ni nini? Ukombozi ni gharama ya maisha irudi chini. Ukombozi ni Mkenya anafaa kuishi pale popote pale. Ukombozi ni yule Mkenya atakapoenda popote ama atakaporudi popote akuwe na uhuru wa kufanya biashara, akuwe na uhuru wa kutembea, akuwe na uhuru wa kusema jambo na asikizwe. Kwa sasa hivi Wakenya wengi, unaposema jambo, unapokashifu yule ambaye ako mamlakani, unajikuta wewe ndio uko kwenye shida. Ile hali uko katika hali ya ukweli, lakini unajikuta wewe unafungwa, unajikuta wewe wanakulimit kwa mambo fulani fulani, licha ya kuwa ni Ni uongo. Kwa hiyo mimi tamanio langu katika siasa ni kwamba wananchi wetu waonyeshwe barabara ya kweli, wananchi wetu wakuwe na uhuru wa kufanya jambo, wa kutenda kitu, ndiposa siku za zijazo vizazi ambavyo tunavilea pia vikuwe na uhuru vya kufanya vitu kama Wakenya.
Asante sana. So wananchi wenzangu wote, mmeweza kusikiza kiongozi wetu Honorable Sumba Emmanuel jinsi ambavyo anazidi kuwatetea wananchi na jinsi ambavyo anaweza kuwatafutia haki zenu kwa ujumla. Asante sana.